Kwangu mimi ni kaka, lakini mimi ni mbunge wa jimbo la Makete. Kazi za Mandojo, mahusiano yake na jamii, sisi kama vijana wengine mara nyingi tumekuwa tukiwafuata. Kwa haya yaliyotokea kwenye msiba, mhubiri amezungumza kwamba kifo ni kifo, lakini kifo huwa hakizoeleki. Lakini pia aina ya taarifa ya kifo unavyoipokea. Msiba wa huyu umetugusa watu wengi sana na wengi hawajafanikiwa kufika. Umetugusa kwa sababu ya aina ya kifo kilivyotokea. Mimi kama kiongozi ninaona kuna jukumu kubwa la kuendelea kuielimisha jamii umuhimu wa kutokujichukulia hatua mikononi. Ni muhimu sana tukaendelea kuelimishana kwenye hilo, kwa sababu hakuna kitu chochote chenye thamani kuzidi uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa familia. Sisi kama viongozi tunaendelea kujifunza kupitia hili. Nilimfahamu Mandojo na ni mara nyingi mimi nilikuwa mfuasi wake, na mara nyingi katika wimbo ambao nilikuwa naupenda sana ni wimbo wa Dingi. Huwa mara nyingi huwa nausikiliza, na hapa leo nimetoka safari moja kwa moja Dar es Salaam nikisema nishiriki kwenye msiba huu kwa sababu unagusa sana sana maisha ya kila mmoja. Nitoe pole kwa mbunge wa jimbo hili la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, na ninafurahi kwa sababu pia amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na ndugu wa hapa Dodoma. Tunakupa pole sana, lakini pia na wasanii wote. Poleni sana kwa msiba. Rambirambi yangu tayari nimeshaiwasilisha kwa mhasibu anayekusanya, na tuwape pole sana kwa niaba ya wananchi wa Makete. Asanteni sana.
Media Group chini ya mkurugenzi wetu Joseph Kusaga. Kwanza nafikisha pole zao kwa familia ya mpendwa wetu, lakini pia kwa ndugu jamaa, marafiki, wasanii, lakini pia wafuatiliaji wa mziki mzuri ambao ulikuwa unafanywa na ndugu yetu ambaye leo tunakwenda kumuaga hapa. Lakini pia tunafahamu Clouds Media, kama ambavyo mara nyingi tunasema tumekuwa tukiwafungulia watu dunia kuwa wanachotaka. Ndugu yetu pamoja na Domokaya ni miongoni mwa vijana ambao walifunguliwa dunia na Clouds kwa kiasi kikubwa kuweza kutimiza ndoto zao za kuwa wanamuziki wakubwa Tanzania. Kutokana na hilo, kutokana na majukumu mengi na hali ilivyo, viongozi wetu wameshindwa kufika hapa, lakini wanatengeneza utaratibu mzuri baada ya maziko basi wao watafika kwenye familia na kufikisha rambirambi yao. Kwa hiyo kwa niaba yao kwa mara nyingine nasema poleni sana kwa sote ambao tumefika hapa na wale ambao hawajafanikiwa kufika hapa.
Kwa jina naitwa Julius Machea, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bochela ambaye tupo sasa hivi hapa. Sasa taratibu wetu kwenye mtaa wetu, mtu akapatwa na janga kama hili, tuna michango yetu ambaye tunapita nyumba kwa nyumba na hatimaye tunaleta angalau punguza yale makali ambayo yapo kwenye yale maeneo husika. Mchango wetu wa serikali ya mtaa ni shilingi 380,000.